Thursday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, tunapozungumza sasa hivi kuna maandamano makubwa ambayo yanaendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi. Asubuhi ya leo, wananchi ambao walikuwa wamejawa na hasira walichoma moja ya matatu ambazo zimekuwa zikibeba watu kule jijini Nairobi. Habari zinasema ya kwamba hii matatu iligonga moja ya wanabodaboda, na baada ya ile ajali, watazamaji wangu, ambapo ilionekana ya kwamba lile gari ndio lilikuwa na makosa, wale wanabodaboda wengine walijawa na hasira na wakalichoma lile gari papo kwa hapo. A City Hopper matatu was set on fire after hitting a bodaboda rider on Jogoo Road. Hayo ni maeneo ya Donholm. Kando na haya maandamano ya vijana wa bodaboda ama watu wa bodaboda kule jijini Nairobi siku ya leo, pia kuna maandamano mengine ambayo yameshuhudiwa kwenye ofisi ya gavana wa jijini Nairobi, Mheshimiwa Johnson Sakaja. Nairobi City County workers from various departments camp outside Governor Johnson Sakaja's office for the second day, demanding 3 month salary arrears and SHA remittances. They have vowed not to resume duties until their grievances are addressed. So unaona watazamaji wangu, sasa hivi wafanyikazi kutoka kwenye kaunti ya kule jijini Nairobi wameamua enough is enough, hatuendelei na kazi kama hatulipwi mshahara wetu wa miezi 3. Unajua watazamaji wangu, ni jambo la kustajabisha kuona ya kwamba kila asubuhi wananchi wanaamka kuenda kufanya kazi. Wananchi ambao wamekuwa wakifanyia kazi county government ya Nairobi wamekuwa hawalipwi mshahara kwa miezi 3 sasa. Kwani hii county government of Nairobi inatarajia hawa wafanyikazi wa survive kivipi? Sasa wamefika mwisho. Hapo jana ndio walianza maandamano na walianza kuandamana pale nje kwenye ofisi ya gavana wa jiji Nairobi, Mheshimiwa Johnson Sakaja. Wanataka haki yao, wanataka walipwe, na bila hivyo hakuna kurudi kazi, na hawatositisha haya maandamano yao. Wataendelea kufanya maandamano yao mpaka ile siku ambapo gavana Johnson Sakaja atawasikiza na atimize yale mambo ambayo yanawafanya hawa wafanyikazi wa County Government of Nairobi waweze kuandamana. Watazamaji, nimekuwa nikiwaelezea kwamba saa zingine njia pekee ambayo inaweza kuwafanya hawa viongozi waweze kuwasikiza wananchi ni kupitia tu kwenye maandamano, na unaona sasa bila maandamano hawa hawawezi wakapata haki yao. Hawa wafanyikazi wa county government ya Nairobi hawawezi wakafanya kazi yao, kwa sababu ukiona wamefikia hatua ya kuamua kuingia kwenye maandamano, inamaanisha kwamba zile mbinu zingine zote ambazo wangezitumia kuhakikisha kwamba wanapata pesa zao wamezitumia bila kufua dafu, na sasa njia pekee iliyobaki kuingia kwenye ofisi ya gavana wa jiji Nairobi, Mheshimiwa Johnson Sakaja, ili waweze kupata pesa zao pamoja na zile SHA remittances. Watazamaji, siku ya leo ni siku kubwa hapa nchini Kenya kwa sababu kwa mara nyingine kwa mashabiki wa mpira kuna mchuano mkubwa ambao utakuwa unafanyika kule jijini Nairobi kwenye uwanja wa Kasarani ambapo tu kulifanyika ile mechi ya ufunguzi ya Kenya na DRC. Siku ya leo Kenya itakuwa inacheza na nchi ya Angola kule Kasarani, na kama kawaida tu vile ambavyo serikali ilikuwa imefanya hapo awali, imefunga tena barabara siku ya leo. Kuna barabara ambazo hazipitiki, barabara kama Mombasa Road, hii Jogoo Road ni baadhi ya barabara ambazo zimefungwa siku ya leo. Watazamaji, kabla ziendelea zaidi, naye aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiwa kule ughaibuni, kule Marekani, ameendelea kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto kuhusiana na visa vya abductions, extrajudicial killings na police brutality ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya. Rigathi Gachagua ameenda kule Marekani, lakini anaendelea kumexpose William Samoei Ruto, anaendelea kuexpose yale mambo mabaya ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kumsikiza Rigathi Gachagua akizungumza akiwa kule Marekani kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto na vile ambavyo visa vya utekaji nyara, mauaji na extrajudicial killings yanazidi kutendeka chini ya utawala wa serikali ya William Samoei Ruto tangia mwaka wa 2024. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua, ningependa kukuomba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe ndiposa ukuwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
There are tears, there is anguish, there is fear, there is uncertainty. Our children between the ages of 15 to 24 are being abducted and killed by the state. More than 200 kids since 2024 have been abducted, tortured, and killed, and others have disappeared. Parents worry. When you don't know where your child is, you cannot sleep. If you call your child and the phone is off, you are worried. And the situation has been worsened that Kasongo and his boys have now gone berserk, and they no longer fear, and they no longer pretend. The CS in charge of Interior, Kipchumba Murkomen, in broad daylight, gave an order to police to shoot to kill. A week later, Kasongo himself, shamelessly, in total impunity and total disregard of the Bible teaching that thou shalt not kill, in total violation of the Kenyan Constitution, publicly announced that our children should be shot in the leg. The chairman of the National Assembly Committee on Defense and Foreign Relations, Nelson Koech, corrected Kasongo very angrily that the kids should not be shot in the leg, they should be shot in the head. That is the situation we face as a country.
Naam, watazamaji, tangu kuondolewa kwa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, amekuwa akipinga utawala wa William Samoei Ruto, amekuwa akiexpose mambo ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hata kwa kiwango kingine anasema kwamba kuna kikosi maalum ambacho kilitengenezwa ili kukabiliana na wakosoaji wa serikali ya Kenya Kwanza, hasa vijana wa Gen Z, kikosi ambacho kimekuwa kikifanya abductions kwa vijana wa Gen Z. Na sasa wakati Rigathi Gachagua yuko kule Marekani, bado anazidi kupinga serikali ya William Samoei Ruto. Yuko kule lakini yeye ajivunii kuwa Mkenya na kuzungumzia jambo lolote lizuri akiwa kule Marekani. Bado anasema ya kwamba mambo ni mabaya huku nchini Kenya, wananchi wanaendelea kuteswa, wanaendelea kunyanyaswa, wanaendelea kudhulumiwa, wengine wanauawa wakiwa police station, wakijaribu kuingia kwenye maandamano bado wanapigwa risasi. Na usidhani ya kwamba haya mambo yote ambayo yanazungumza hayajulikani kule Marekani, kwa sababu ni mambo ambayo yamekuwa kwenye mitandao ya kijamii, mengine yanaonekana hadharani, afisa wa polisi akimpiga mchuuzi risasi. Kwa hivyo watazamaji wangu, Rigathi Gachagua bado anazidi kuwa tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto, na akirudi hapa nchini Kenya hatujui atarudi akiwa amejipanga vipi ili kuendelea kujiandaa vile ambavyo atamng'atua William Samoei Ruto mamlakani pale mwaka wa 2027. Huenda Rigathi Gachagua yeye hana haja na kupata kiti cha urais ama kupata nafasi yoyote kubwa kwenye ulingo wa kisiasa, lakini anachotaka ni kuhakikisha kwamba anatengeneza team ambayo itakuja kumpeleka William Samoei Ruto nyumbani mwaka wa 2027. Hiyo ndio ajenda yake number 1, Ruto must go, atamfanya akue one term. Ndio unaona sasa hivi naye William Samoei Ruto kwa upande mwingine ameanza kuingia ground na empowerment program ili ajaribu kununua watu ambao watakuja kumpigia kura pale mwaka wa 2027. Lakini ukilinganisha na upande wa Rigathi Gachagua ambaye kuna wafuasi wengi, Yeye hakuna jambo lolote ambalo analifanya kwa sababu wananchi tayari wamepoteza imani na hii serikali ya Kenya Kwanza, na sasa wanaamini ya kwamba kwa upande wa Rigathi Gachagua ndio tutapata Kenya mpya, ndio tutapata uongozi mzuri baada ya kuondoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde ili niwafahamishe habari kuhusiana na gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo. Je, yuko wapi? Baada ya kimya kirefu, habari zinasema kwamba hatimaye alirudi hapa nchini Kenya baada ya kutoka kupokea matibabu kule Marekani. Na hiyo ni baada tu ya ripoti kuchipuka zikisema ya kwamba yeye alikuwa ametiliwa sumu katika chakula chake ama katika kinywaji chake. Hizo ndio habari ambazo watazamaji wangu nitakuwa nawaletea. Kwa hivyo nitakomea hapo kwa sasa, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa kuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.